Kama vitu ni vigumu, unajaribu kutafuta kazi, kazi haipatikani, unajaribu kufanya kila unachoweza, lakini vitu vinagoma. Usijisahau, kwa sababu kwenye hizo nyakati hauko peke yako. Uwe na uhakika Mungu pia yuko kwenye hayo mazingira unayoyapitia. Kama unanielewa sema amina. Nimewahi kupata shuhuda kadhaa. Watu fulani walikuwa na mahusiano kanisani, na kijana alikuwa yuko vizuri sana, wamechumbiana na binti, wote wanasali kanisa moja, wanaimba. Baadaye ghafla wakaachana. Walipoachana binti akasema nahama kanisa na ninaacha kabisa kwenda kanisani. Haiwezekani, haiwezekani. So haiwezekani. Ukiachwa achika, naendelea kusali. Hizo nazo ni nyakati, ni kipindi. Oh, mimi naacha kusali. Sali. Amekuacha yeye, hajakuacha Bwana. Unanielewa vizuri? Hizo nazo ni nyakati. Kama usipokuwa makini utaanza kushika bango. Watumishi wote ni wahofyo, vijana wote wa kanisani hamna kitu, mabinti wote wa kanisani ni hamna. Kwa ufupi tu ni kwamba hakuwa wa kwako. Angekuwa ni wa kwako, Mungu ana uwezo wa kutengeneza kwa namna yote smack, akavuta mpaka akarudi. Using'ang'anie. Hizo nazo huwa ni nini? Nyakati. Kama unanielewa sema amina. Hata kwenye hizo nyakati usimwache Bwana. Hata kwenye hizo nyakati usije ukajisahau. Ng'ang'a, kuna kawimbo kanaita nang'ang'ana. Nang'ang'ana, ng'ang'ana. Unang'ang'ania kwa Yesu. Ng'ang'ana, ng'ang'ana. Usiulize ni sauti ya ngapi. Hiyo ni sauti ya QF. Drama ndo ananielewa tu. Ng'ang'ana, unang'ang'ania kwa Yesu. Hakuna kuondoka. Kwa Yesu sibanduki ng'o, unawaambia. Yaani mimi nataka uwe mtu ambaye likitokea jaribu, ikitokea changamoto, unaanza kuambia hata kama jaribu umekuja, kwa Yesu sibanduki ng'o. Acha nyakati zije, majira yatakuja. Hii yenyewe injili, upende au usipende, kuna nyakati zitakuja nzuri na kuna nyakati zitakuja mbaya, lakini katika nyakati zote lazima Yesu aendelee kuwa Bwana kwenye maisha yako. Yakija mema, Yesu ni Bwana. Yakija mabaya, Yesu ni Bwana. Hakuna namna ambavyo nitabanduka kwa Yesu kwa namna yoyote ile. Kaa. Kaa kwa Bwana peke yake. Kama unanielewa sema amina. Sasa nisikilize vizuri hapa, niongee kuhusu nyakati mbaya hapa. Nisikilize vizuri niongee kuhusu nyakati. Ni pointi kadhaa tu hapa. Nisikilize. Kama utakuwa haraka utaweza kuandika. Kupita kwenye nyakati ngumu hakumaanishi, namba moja, hakumaanishi Mungu hayuko pamoja na wewe. Kupita kwenye nyakati ngumu au kwenye mabaya hakumaanishi, haina maana Mungu hayuko pamoja na wewe. Zaburi 23 mstari wa 4. Zaburi 23 mstari wa 4. Biblia inasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nachotaka tuone hapa, huyu mtu wa Mungu anasema nijapopita mimi, nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, nikipita kwenye mazingira magumu ya kuhatarisha uhai wangu, nikipita kwenye mapito nikaona giza, anasema sitaogopa mabaya. Kumbe mabaya yapo hata kwa mtu ambaye ameokoka, yapo, ila anasema sitoyaogopa. Alafu anasemaje? Kwa maana wewe uko hivi. Kumbe inawezekana, yani ukapita ila Bwana yuko pamoja na wewe. Ila nilichopenda kwenye hili andiko amesema hivi, nijapopita, so nijapokaa. Kuna tofauti kati ya kupita na kukaa. Jamani, napita Mwasenga, haya tunajua baadaye tutakuta huko mjini. Ila ukisema nakaa Mwasenga, manake unaweza usihame. Ila huyu anasema hivi, nijapopita.
Watu wa Mungu, habari njema ni kwamba magumu yakija sisi tunapita, hayakai, yataondoka. Mvua itanyesha, ila kuna wakati itakata. Changamoto zitakuja, ila kuna wakati zitaondoka. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, yakija mabaya nitapita, nitakabiliana nayo, lakini ninapita. Yajapokuja sitaogopa, maana Bwana yuko pamoja. Kama unanielewa sema amina. Nataka nikwambie Bwana yuko pamoja na wewe. Ndio sababu inafanya usijisahau. Usikubali kujisahau, kwa sababu hata hilo pito, hata hayo magonjwa, hata hiyo changamoto, Bwana hayuko mbali. Kama unanielewa sema amina. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nyakati ngumu au mbaya kwenye maisha hazimaanishi una mikosi. Maanake kuna mtu akishapata tu changamoto mbaya anaanza kukimbia kwa manabii wamtabirie. Hebu niangalieni ubabuni kuna nini? Kwenye ukoo wa mababu kuna nini? Unaanza, yani wewe unataka uende kuzumiwa, yani wakuzumu kwenye ukoo wenu kuna nini? Badala ya kukua, ukipata changamoto nenda mwambie nabii, hebu ninatamani nisaidie kuzumu kwenye ukoo niliohamia wa Yesu Kristo kuna nini? Sasa wewe unaenda unataka wazumu ukoo wa babu yako ambaye ishakufa. Kuna nini? Unajua utakachoambiwa? Unaambiwa kuna roho ya kukataliwa kwa babu yako. Na kweli ilikuwepo, maana babu alikufa hajaokoka. Kuna roho ya kutokuolewa. Ndio hapo sasa unakakuta kabinti kanachangamka kanisani, kameshatabiriwa eti kwao kwenye ukoo kuna roho ya kuto. Unakakuta hapa kanaomba, unafikiria kako busy, kako serious, kumbe kameshapewa neno na nabii. Nakata, nakata, nakata. Wewe unakata nini? Unakata. Yaani tu tangu unazaliwa Mungu ashamaliza kila kitu hapa duniani. Huyo babu ulipitiaga tu. Habari njema ni kwamba umeokoka, hilo ndio jambo la baraka. Hiyo nakata, navunja, nakata, navunja, imeshaishaga muda mrefu kwa jina la Yesu. Ukiokoka, angalia ule ufalme ulioingia kwa wanasemaji. Huku watu wengi, sikiliza, wapendwa wengi wameokoka ila bado wako busy kuangalia historia zao za ubabuni na ukoo, ila kuweka muda wa kufuatilia historia ya Yesu Kristo kwenye ufalme uliohamia ni hamna. Oh, mtumishi niombee. Juzi nilikuwa na changamoto hiyo, kijana mmoja ananitafuta tena ananiandikia, yani ananihubiri na kunihamasisha ili nimuombee. Anakwambia nimeenda kwa manabii wawili na wamekula hela zangu, sasa wote wameshanitabiria eti niliwahi kuwa na mradi wa milioni 10. Kwa hiyo eti kuna roho mbili za bibi na babu zinanifuatilia na wameniambia siwezi kufanikiwa. Ila sasa walinitabiria, lakini tangu wanitabirie sijafunguliwa. Mtumishi nisaidie. Yaani hapo ndo ananiandikia message nimuhubiri, nimuombe. Nikamwambia wewe unahitaji maombi, unahitaji mafundisho. Njoo. Akaja kanisani pale, nikakaa naye chini. Nikaanza kumfundisha. Utakapoamini ndio unafunguka jumla. Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo kupita, kupoteza pesa, magonjwa, changamoto hazina maana ya mikosi. Wakati mwingine hazina maana ya mikosi kabisa. Na usihitimishe kwamba una mikosi. Kuna wakati changamoto zipo, kuna wakati mabaya yapo yanatokea. Sasa hilo ni jambo la pili nitakaoelewa. Lakini jambo la mwisho, nyakati mbaya au ngumu kwenye maisha hazimaanishi una dhambi. Yaani hapa kuna wapendwa wakisikia tu unalopitia, kama wale walimfuata wakina Elifazi Mtemani, walimfuata Ayubu. Waliposikia tu Ayubu ana majibu, wakasema wewe Ayubu, wewe Ayubu, wewe sio bure, wewe una dhambi Ayubu. Nenda katubu, haya mapito sio ya kawaida. Wakabashiri huyu jamaa tuko, huyu jamaa atakuwa na dhambi na sio kitu kingine. Kwa hiyo nitaka uelewe kwamba nyakati ngumu kwenye maisha endapo zinatokea, usikimbilie kuangalia kwamba kuna dhambi au kuna mikosi au Mungu hayuko pamoja na wewe. No, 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 no. Kuna mambo yanaweza kutokea, na haya nimeongea kimakusudi ili kukusaidia. Inapotokea kuna nyakati fulani zimetokea kwenye maisha yako, usiwe mwepesi kuongea maneno ya laana.
Usiwe mwepesi kuongea maneno ya dhihaka kwenye mbele za Mungu, kwa sababu watu ni rahisi sana kujikuta wanaongea maneno magumu. Anasema kama Mungu ulikufa msalabani, sasa inakuwa na unajua kuna watu kwa sababu ya viwango vyao vya imani huwa wanajaribu kumjaribu Mungu kwa maombi ya kiwango cha chini sana. Eti unakuta mtu anakuambia hivi, kama kweli Yesu ulikufa msalabani, upande huu nasikia kichomi kinauma, ninasema hivi, kama kweli ulikufa, hichi kichomi kiondoke sasa hivi. Aya, kisipoondoka Yesu anakuwa hakufa. Sasa kwa sababu ni maombi fulani tu ya uchanga, inabidi Yesu aondoe kila nini? Kichomi. Ndio unakuja na shuhudia hapa. Nilipokamatwa na kichomi, haleluya, nikamwambia Yesu, kama yani neno kwanza, kama huna uhakika, kama ulikufa msalabani. Sisi wachungaji tunasikiliza na mwalimu Dr. Kiuga tunasema kazi ipo ya kufundisha. Kama yani Yesu ole zako, kama ulikufa msalabani, hichi kichomi kiondoke. Akiamua tu kupitilizisha dakika 30 kisiondoke, unasemaje? Yesu hakufa msalabani. Si ndio maana yake? Maana yake sio maombi mabaya, maombi ya nadhiri, ila usiombe maombi ya kichanga. Kama yani Yesu alikufaga, Biblia haibadilishi. Mwambie tu Yesu ulikufa msalabani, kwa sababu hiyo naomba hichi kichomi. Sio kama eti kama wewe ni Bwana. Sasa hivi Bwana anahitaji afanye ndo awe Bwana? Aisha kuaga ni Bwana, yeye habadiliki kwa chochote kabisa. Kwa hiyo kuna watu wasipokuwa na umakini, unaweza ukapita kwenye nyakati fulani wakasema hapana, hapana, hapana. Watu wanaweza kujisahau na akaanza kuongea maneno magumu sana, magumu sana. Sasa muda wetu sio rafiki sana, lakini jaribu kuongea pointi mbili au tatu. Kwa nini nyakati mbaya kwenye maisha ya mtu? Nyakati mbaya zinamaanisha nini? Kwa nini nyakati mbaya? Kuna nyakati mbaya au kuna nyakati za magumu zinaweza kuja kwenye maisha ya mtu. Ziko sababu nyingi sana. Kuna sababu kama saba na zaidi. Lakini hapa nijaribu kuongea chache. Kwa nini nyakati mbaya kwenye maisha ya mtu? Andika nyakati mbaya au nyakati ngumu kwenye maisha ya mtu zinaweza kukupata. Majaribu yanaweza kutokea, ugumu unaweza kutokea. Kwa nini? Nisome tu kwa haraka haraka hapa. Namba 1, kuna nyakati zinakuja ili kukuthibitisha kama unafaa kwenda daraja lingine na kukujengea uzoefu. Kuna nyakati zinakuja mbaya, ngumu kwenye maisha kukuthibitisha kama unafaa kwenda daraja lingine na kukujengea uzoefu. Kuna vitu vinakuja, lengo ni hiyo, kukuthibitisha unafaa, umeiva, tukupeleke hatua nyingine. Yakobo 1:12. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Maandiko yanasema heri mtu astahimilie majaribu. Hakuna majaribu yambayo kutokea kwenye nyakati nzuri, nyakati mbaya. Heri astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Neno hili akisha kukubaliwa, ndio hili nimetumia neno kuthibitishwa, kuthibitishwa, to approve. Unakuja kuhakikiwa kweli umeiva, umequalify, tukupeleke, unaweza? Ndio naweza, twende. Unajua shuleni, katika nyakati zote za shuleni hakuna nyakati ngumu kama nyakati za mitihani. Hata uwe unasoma vipi, ukisikia kipindi, acha tu mitihani, quiz, alafu mwalimu aseme tu chini ya 5, mama, unasikia kama vibration test. Nyakati za mitihani ni nyakati ambazo tafiti zinaonyesha wanafunzi wengi waga wanakuwa na mawazo, stress zinaongezeka. Kuna wale wenzangu na mimi bila siku mbili hatusomi. Ikikaribia kesho mtihani, ndo unachukua na beseni unamkuta anaweka na miguu kwenye maji. Unaitwa msuli wa tembo wa dakika za jioni. Baada ya kufanya mtihani, Beseni linarudi bafuni na halitoki mpaka siku ya mtihani. Nyakati za mitihani shuleni huwa ni nyakati zinaonekana kama ngumu, lakini unajua ukiwa kidato cha pili hauendi cha tatu bila kufanya ule mtihani. Sasa Mungu kwetu huku huwa hatuingii darasani na kuandika mitihani. Eti Mungu anasema tangazo, tangazo New Hope, Jumatano mtakuwa na mtihani wa jaribio. Hiyo hamna. Ila huku tunakuhubiria kama hivi, baada ya kumaliza mahubiri unatoka kule nje, mtu anakuja anakukwaza, anakusema, unapimwa sasa. Kama ulielewa, unamsikiliza, unamwambia Bwana akuhurumie, unaondoka. Kama hukuelewa, amekuja kukusema. Sasa mmetuzoea, mlijua walokole ni hamnazo. Majaribu yapo, mitihani ipo, changamoto zipo, zinakuja kukutikisa ili tuone unafaa tukupeleke daraja lingine. Kuna nyakati zinatokea ili wajue kama umeiva. Wanataka kujua kama umeiva, tukupeleke daraja lingine. Nisikilize vizuri, kuna kesho, kesho yako kubwa iko mbele yako, na haikuhitaji wewe wa sasa, inakuhitaji wewe uliyetengenezwa. Na wakati Mungu anakutengeneza, kuna namna anatumia mbinu zingine. Vitu vingine vinakuja vinaumiza, vitu vingine vinakuja vinakwaza, kwa sababu ya kesho kubwa ambayo Mungu amekuandalia. Unajua, huwa nawaza kibinafsi, sawa eh? Makwazo yapo, huwa nawaza mfano, waza na mimi mfano. Ni mtu ambaye ukipita kwenye magumu, ukikwazwa, ukipita kwenye changamoto, hausahau, unaweka vinyongo moyoni, sawa eh? Hujatengenezwa. Ndio maana nasema kuna mambo yanatokea ili yatutengenezee uzoefu, yatufundishe tunafaa. Sasa ukikwaza kidogo unaandika fulani alinikwaza, sitomsamehe, unatunza. Fulani alinikwaza, hii siwezi. Fulani, haya sasa imetokea. Wewe mwenye moyo wa namna hiyo unakuwa rais wa nchi. Tuwaze kwa pamoja nini kitakachotokea. Wewe ndio una moyo wa namna hiyo. Unaanza kufuatilia kuanzia aliyekukosea shule ya msingi. Unaagiza mamlaka, nitafutieni fulani aliyemalizia shule ya msingi Mlole mwaka fulani, mjue anaishi wapi kwanza. Hapo ni shuleni. Unakuja kwenye ndugu, familia, si ndio ushakuwa rais? Unaagiza. Sijui kama unanielewa vizuri. Hivi unanielewa? Kumbe kuna nafasi ili ukae, kuna aina fulani ya moyo unatakiwa uwe nao. Sijui kama unanielewa vizuri. Yaani kuna mahali hata hapa tu tukikupa hata uchungaji kidogo, kuna aina ya moyo unatakiwa uwe nao. Kwenye uchungaji nako kuna makwazo, asikwambie mtu. Kuna makwazo na mapito. Kuna aina ya moyo. Sasa angalia kamoyo kako kalivyo, kadogo tu. Ukikwazwa, mimi siwezi kumsamehe, siwezi, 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 haiwezekani, haiwezekani. Tena mnikome, mniache. Wanakuja kukusuluhisha, usuluhishiki. Niache, niache, niache. Pito dogo. Niache. Tena nimesema Uncle Ben, Uncle Ben. Na wewe unikome. Uncle Ben anaangalia, ye, hapa hamna. Yaani Mungu mbinguni anaishuhudia hiyo, anaangalia hayo mazingira yuko mbinguni. Ye. Sasa huyu hata akiwa mwenyekiti wa mtaa si matatizo. Ni changamoto. Kwa hiyo unajua kuna tu vitu tunatokea ili kututikisa, kuona je, tumethibitika kwenye eneo la hisia, mihemko yetu vipi? Changamoto zinatokea ili sikutikise, sikujengee uzoefu, alafu waseme huyu anafaa, tumpeleke kwenye chumba fulani. Hebu mwangalie jirani yako. Mwangalie jirani yako sasa, mwambie yakitokea kuwa mpole. Mwambie akiwa anatokea uwe mpole. So wewe ndio wa kwanza kujibu. Wewe ndio wa kwanza. Makwazo yametokea kidogo, unasema haiwezekani, haiwezekani. Wewe ndio mjengaji hoja. Wanasema huyu hafai, X weka. Na kwenye kuolewa tunakupa list, tutakuwa wa mwisho. Kisa kamdomo. Sijui kama unanielewa vizuri hapo. Kwa kuna mambo yanatokea kukutikisa, lakini lengo ni ili ya kujengea uzoefu. Utasoma kwa wakati wako Warumi sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 4. Warumi sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 4. Maandiko yanasema wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Anasema kuna dhiki zinatokea kwenye maisha ya mtu. Kuna sufferings, mapito, majaribu yanatokea kwenye maisha ya mtu. Anasemaje? Kazi ya hizo sufferings ni kuleta saburi. Saburi ni uvumilivu, kukujengea uvumilivu. Alafu anasema na kazi ya uvumilivu, saburi hiyo, ni uthabiti wa moyo. Yaani kuna mambo yanatokea ili ya kujengea uvumilivu. Alafu uvumilivu ukijengwa, moyo wako unatengenezwa, unakuwa imara. Ushawahi kuona mtu ana moyo anasema hii twende tu, twende, moyo mgumu. Moyo mgumu unatengenezwa kwenye mapito. Ndio maana wanasemaga hakuna shujaa asiye na nini? Na makovu. Ukienda jeshini ukakuta wanajeshi wakati wanafundishwa, waliopita jeshini hapa wanaelewa. Hey, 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 mnakimbia, unasikia kikohoo kama cha damu, unakaa chini, unainuka, unaendelea tena. Lengo nini? Wanakutengeneza ili uwe shujaa, uwe jasiri. Sasa maandiko hapa yanasema hivi, sufferings, kazi ya haya mapito ni kutuletea uvumilivu. Alafu uvumilivu ukitokea, uthabiti wa moyo. Moyo unakuwa mgumu, moyo unakuwa kama mtu mwenye makovu aliye imara. Alafu anasema moyo ukiwa mgumu unakuwa na tumaini. Ndio pale unasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Huyu jamaa aliyesema hivi alikuwa ameshapita kwenye mazingira magumu. David amekutana na dubu akapambana naye, amekutana na simba akapambana, alafu baadaye anasema niliyokutana nayo ni makubwa, nijapopita kwenye bonde. Kama nilipita kwenye simba, hata ili bonde nitapita. Kwa kuna wakati unaweza ukapita ili ujengewe uzoefu. Usimsahau Bwana, usijisahau, usiongee maneno magumu. Hapana. Mwambie Bwana, wewe ni mwema katika kila kitu. Usiache kuomba omba, lakini usinene maneno ya dhihaka, usinene maneno ya kujisahau. Mwambie Bwana, wewe ni mwaminifu kwenye maisha yangu. Katika mazingira yote utabakia kuwa Bwana. Nimepata chakula, utabakia kuwa Bwana. Nimekosa chakula, wewe utabakia kuwa Bwana. Nina pesa mfukoni, wewe ni Bwana wangu. Sina fedha, watu wameni, wewe unabakia kuwa Bwana. Kama unanielewa sema amina. Jambo la pili, kwa nini nyakati ngumu? Kuna nyakati zinakuja ili uwajue vizuri watu wanaokuzunguka. Kuna nyakati zinakuja ili uwajue vizuri watu wanaokuzunguka. Unajua wakati mambo yanakunyookea, wakati mambo yanaenda vizuri, utapata watu wengi kwenye maisha yako wanakwambia tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Sasa hiyo pamoja ni ya mdomo kwa sababu una vitu. Ukishapata matatizo ndo unajua huyu kweli tuko pamoja au hatuko pamoja, huyu kweli au vipi. Ndicho kilichotokea kwa Ayubu. Ayubu alikuwa na fedha, alikuwa na mali, alikuwa vizuri. Alipopita kwenye changamoto kidogo, rafiki zake, ndugu zake wote, mpaka mke wake akaanza kumtikisa Ayubu. Ayubu, si umkufuru Mungu ukafiri? Maana inakuwaje hapo? Mbona mabaya kuna magumu yanatokea ili kutusaidia kujua, kuleta chujio, nani yuko karibu na wewe na nani yuko mbali na wewe. Wakati una okay, si tunafahamu ile habari ya mwana mpotevu aliyeondoka kwao akawa na shekeli za kutosha, ameenda mbali. Alipofika huko alikuwa na marafiki. Usifikiri alikosa marafiki, alikuwa na marafiki, ila marafiki aliokuwa nao ni kwa sababu ya fedha na mali alizokuwa amejikusanyia. Alipotumia zile fedha zikaisha, andiko anasema rafiki na ndugu zake wote wakamkimbia. Nyakati zikabadilika, wakamkimbia wote. Pale ndo alitakiwa kujua rafiki wa kweli ni nani. Sasa anasema akawa akitamani kujishibisha kwa chakula cha nguruwe. Yaani ulikuwa tajiri, umeporomoka ghafla, Mpaka unatamani kula chakula cha nguruwe. Huo ni ufukara, sio umaskini tena. Umeenda kwenye level ya ufukara, hali ya juu sana ya umaskini. Akawa anatamani kujishibisha kwa chakula cha nguruwe. Rafiki wote hawapo. Nini? Nyakati zimebadilika. Wakati mema yapo, alikuwa na watu wamemzunguka. Nyakati zimegeuka, watu wameondoka. Kwa kuna aina ya nyakati zinatokea zikusaidia kujua nani uko naye karibu, nani ndo anakuambia Bwana usijali, usijali, tuko pamoja, tutapambana. Zinakuja kufunua. Ndio maana nimesema si kila nyakati zinazotokea maana yake una mikosi. Si kila nyakati zinatokea maana yake Mungu hayuko na wewe. Si kila nyakati zinapotokea uwe wa kwanza kusema magumu. Hapana. Lengo la hili somo ni kukuonyesha kwamba kuna nyakati zinaweza kutokea na Mungu yuko na wewe, lakini anakusaidia kufunua watu ambao wako kwenye maisha yako, uwajue ni wa namna gani. Kuna nyakati zinatokea Mungu akujengee stamina, akujengee uzoefu wa kwenda kwenye kesho yako, na hazitokei kwa sababu una laana. Hapana. Biblia inaeleza nini? Hebu aza wakati ambapo Daudi anakutana na dubu yuko kwenye machungo, na dubu anatokea ili waweze kula mifugo yake. Hebu aza na mimi, kama Daudi alikuwa anaomba Mungu kwenye ule msitu angesema nini? Bwana, kwa nini umeruhusu dubu atokee? Lakini Daudi akapambana na dubu kwenye ule msitu. Alipomaliza dubu, kumbe alikuwa ni maandalizi ya kesho yake. Kuna jamaa anaitwa Goliath, lazima Daudi apambane naye amuue ili akae kwenye nafasi. Kwa hiyo Daudi lazima aanze kujengewa uzoefu wa kupambana na Goliath kwenye msitu. Ndio maana maandiko yanasema alipotokea ili apambane na Goliath, ndugu zake wakasema, wewe kijana una uso mzuri namna hii, unaweza ukapigana na Goliath? Akawaambia, msinichukulie poa, nilipokuwa msituni dubu alikuja, nikamkamata namna hii, nikapanua. Wakasema, what do you say? Akabadilisha na lugha, nikachana mdomo wa dubu. Kwa unasemaje kijana? Kweli? Ndio. Alipata wapi uzoefu kama asingepita kwenye ule mpito? Ila wakati anapambana na dubu, unafikiri alikuwa anawaza hayo? Ila alipata kakusemea mbele ya Goliath, alipata kakusemea mbele ya Sauli, kwa sababu aliwahi kuua Goliath. Nami nataka niseme kinachotokea kwenye maisha yako leo kisikufanye ukae mbali na Mungu, ila kinakuandalia ushuhuda mbele. Kuna nafasi yako. Utasema dubu aliwahi kutokea, utasema changamoto aliwahi kutokea, na Bwana wa majeshi akanitetea. Unavuka kwenye changamoto kwa sababu kuna wakina Goliath mbele, kuna majaribu mbele yanamhitaji mtu ambaye aliwahi kupambana na dubu, yanamhitaji mtu ambaye aliwahi kupigana na simba, yanamhitaji mtu ambaye amethibitika. Ninakuombea uwe wewe katika jina la Yesu. Inuka mwana wa Mungu na usonge mbele kwa jina la Yesu aliye hai.